Mambo vipi mtazamaji wa Homeland TV, tunakuomba uendelee kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ambayo sisi huwa tunakusogezea hapa hapa kwenye channel yetu ya YouTube, au sio bana? Sasa the good news ni kwamba Lilommy, mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, amefanya bonge moja la interview na Rick Ross, au sio bana? Kwa unafahamu the big boss Rick Ross from United States of America ni bonge moja la rapa, lakini pia ni mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye muziki pamoja na kumiliki record label moja MMG, yani Maybach Music Group, au sio bana eh? Sasa Rick Ross pamoja na Lilommy wameshare idea mbalimbali ambazo Lilommy alikuwa anataka kufahamu kuhusu Rick Ross pamoja na kutaja ratiba yake ya kuamka asubuhi, au sio bana eh? Nini anapenda kufanya, lakini pia kitu kikubwa ni pamoja na kuongelea connection jinsi ilivyopatikana ya Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross kufanya ngoma ambayo inafahamika kwa jina ya Waka Waka. Lakini pia Rick Ross ametoa mipango yake ya kuja kuwekeza Tanzania pamoja na kutembelea mbuga ya SERENGETI na kupanda mlima wa KILIMANJARO, au sio bana eh? Hiyo ndio vitu ambavyo Rick Ross ameweza kuviongea na amevikazia kinoma noma kwamba mwaka huu au mwakani na ikiwezekana anaweza kaja Tanzania na atakaa kwa muda wa wiki moja pamoja na kufanya project tofauti tofauti, pia pamoja na kutembelea hivyo vivutio vya kitalii ambavyo nimekuambia ni MLIMA KILIMANJARO pamoja na SERENGETI. Lakini pia Rick Ross amejaribu kueleza jinsi gani ambavyo yeye anaifahamu mbuga ya SERENGETI tokea yuko mdogo. Kwa hiyo ni moja kati ya dream zake kutembelea Tanzania na kuiona live mbuga ya SERENGETI na vivutio vyote ambavyo vinapatikana kwenye mbuga hiyo ya SERENGETI, au sio bana eh? Kama unavyofahamu mtazamaji wa Homeland TV, sasa sisi Homeland TV tunapewa nguvu na Helsa Travel ambayo inapatikana pande za Arusha Sakina, au sio bana eh? Sakina maili 6. Unaweza kucheck kwa 0752 55 77 mwisho 33. Na Rick Ross, you never know, anaweza kaja akabook safari yake nzima ikahudumiwa na Helsa Travel ambayo ni wenyeji hapa Arusha na wanafanya vizuri sana kwenye upande wa utalii, au sio bana eh? This is Bizo Mission. I'm out.